Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 66 hadi mstari wa 68. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro, au wengine wanaita Simoni Mnyakyusa wa Kyela, akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya, naomba uyabariki. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu leo kinaitwa Baki na Yesu. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie pamoja na changamoto zako zote, baki na Yesu. Mwambie baki na Yesu. Mwambie au unataka kuondoka? Mwambie au unataka kuondoka? Mwambie nakusihi, baki na Yesu. Hicho ndio kichwa cha ujumbe. Watu wa Mungu, upekee wa kitabu hiki, kitabu hiki kina upekee wa mambo mengi. Naweza kuyaeleza yakazidi hata 7 8. Lakini namba 1, kitabu hiki ndio pekee kinaeleza uungu wa Yesu kuliko kitabu chochote katika vitabu hivi vinne, yani vya Injili, yani Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hiki ndio kitabu pekee kinachoeleza uungu wa Yesu. Nimesoma gazeti moja jana, yani ile mjadala iliyokuwa imetatuliwa na mabaraza mbalimbali. Unajua mpaka tulipofika hapa kuna mabaraza mengi yamewahi kukaa, mabaraza ya kujadili hoja muhimu kuhusu imani. Kuna baraza lililoandikwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15 linaitwa Baraza la Yerusalemu. Kuna baraza lingine linaitwa Baraza la Nikea kama mwaka 330 na kitu hivi. Kuna baraza lingine wanaita Baraza la Karthago. Hayo mabaraza yote walikuwa wanakaa wanajadili, wanatoka na maamuzi. Si nilikuwa nasoma gazeti moja sijui linaitwa Mwanzo sijui, bado uungu wa Yesu unajadiliwa. Tena sio na hoteli wala sio na Wakatoliki, bali unajadiliwa na Wapentekoste. Yaani Wapentekoste sasa wamegeuka kuwa wapenda kote. Yaani uungu wa Yesu hauna mashaka kabisa kwenye dini zisizoongea kuhusu wokovu. Ila sasa una mashaka kwa wale waliokwisha kumuona Yesu dhahiri, dhahiri kabisa, na mamlaka yake dhahiri kabisa. Wameokokea wengine makanisa yaliyo moto, yaliyo fire. Wamemuona Yesu kabisa, Mungu wa baba zao. Wana historia, wanaweza kusema kabisa tumewahi kuona viwete jangwani wanatembea, wananyanyua magongo hivi, wanaona. Lakini unashangaa yeye katika kwenda kwenda amekutana na imani sijui za Kinigeria huko, ameshaungaunga mafuta na maji, anaanza kushakia uungu wa Yesu. Yaani unajua unaposhakia uungu wa Yesu unaiondoa mamlaka ambayo Yesu anayo. Lakini kitabu hiki miongoni mwa upekee kinaeleza uungu wa Yesu pasina shaka. Na nilisema na narudia tena, na watu wanaoangalia wanaonitazama kwenye mitandao waelewe, ninapomuona mtu anayepinga kuhusu uungu wa Yesu, wakati mwingine huwa anapoendelea kupinga anamsema Yesu ni Mungu karibu mara 5. Yaani napigia mstari hapa mwenyewe kasema, hapa mwenyewe kasema, hapa mwenyewe kasema.
Yaani anapinga huko, anasema kwenye kitabu hiki sio tu mbingu zinamthibitisha kwamba Yesu ni Mungu, yeye mwenyewe anajua na anajieleza. Anajua na anajieleza, na ni miongoni mwa mashitaka yake kwamba wewe tunapokutazama unaona wewe na Mungu mko sawa, na wao wanamshuta kwamba mbona wewe ni mwanadamu. Na Yesu anawaambia sehemu nyingine, anasema nawaambia kabla ya Ibrahimu mimi niko. Sasa huyu mtu wewe unamuita ni nani? Ni msukule? Mtu amezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe, alafu anakuambia kabla ya babu yenu Ibrahimu. Ukipiga hesabu miaka ya Ibrahimu, akasema mimi niko. Na neno lile niko anazungumza lile lile ambalo Musa alihoji kwamba nakwenda kwa Farao nimwambie nani amenituma? Anamwambia kamwambie mimi niko nimekutuma. Na yeye anasema mimi niko. Mwambie mwenzako. Jamani, amini. Kwa hiyo hiki kitabu, hiyo ndio miongoni mwa upekee wake. Lakini upekee mwingine wa kitabu hiki, kina hotuba muhimu sana zilizopangiliwa vizuri. Upekee mwingine, kitabu hiki kina mazungumzo ya Yesu na watu binafsi, personal. Na kinatufunza kama viongozi ya kwamba lazima tuwe na relationship na watu, ya mazungumzo ya mtu mmoja mmoja. Unajua sasa hivi wakati mwingine viongozi wanafanya kama msukule fulani, wanafanya hivi ni kama hawana mjadala na mtu. Wakija public hapa wakiongea, wanaona kushirikiana na watu katika mazungumzo ni kama unapunguza upako hivi. Yesu hakuwa hivi. Yesu alikaa meza na mtu anaongea uso kwa uso. Ameongea na Msamaria uso kwa uso. Ameongea na Nikodemo uso kwa uso. Amekwenda nyumbani kwa kina Martha, anaongea friendly. Kwa hiyo kitabu hiki kinaonyesha mazungumzo ya Yesu kwamba sio tu alikuwa anazuka Bwana awe nanyi, alafu akimaliza inazimwa taa, anaingilia kamlango fulani kama Mungu anaondoka hivi. Alikuwa anaweza kukaa na watu na kuzungumza kirafiki kabisa na wakashare idea ya mambo mawili matatu. Lakini kitabu hiki pia upekee wake mwingine ndicho kitabu kilichochambua na kueleza miujiza mikubwa iliyofanywa na Yesu ya kuthibitisha uungu wake kuliko kitabu kingine chochote katika vitabu vinne vya Injili. Lakini upekee mwingine ndio kina mstari mfupi kuliko mistari yote katika Biblia, sura ya 11 mstari wa 35, mstari niliosema majuzi hapa kwamba kama hujaushika huu wewe ukufe tu, maana unasema Yesu alilia machozi. Fupi kuliko mistari yote ndani ya Biblia. Sasa watu wa Mungu, ujumbe wangu ni baki na Yesu. Ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Inawezekana wewe haukuhusu, lakini kuna mtu unamhusu, ako yuko na mahangaiko. Kuna mambo ambayo nimeorodhesha kama matano ya kujifunza kwenye sura hii ya 6. Maana hiki kitabu kina sura nyingi, lakini leo nadili na sura ya 6. Mambo kama matano hivi. Alafu mwisho ninapokwenda kumalizia muhimu wa kubaki na wewe na Yesu. Kwanza kitabu hiki kinaonyesha vitu vyetu vichache si haba tukiwa pamoja na Mungu. Narudia, vitu vyetu vichache, pesa zetu chache, nguo zetu chache, kamtaji ketu kachache, si haba tukiwa pamoja na Bwana. Nisaidie kumwambia mwenzako kuna vichache. Mwambie na Mungu hivyo vya muhimu sana. Kwa nini nazungumza hivi? Humu kwenye sura hii ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 13 tunauona muujiza wa Yesu kubariki mikate mitano na samaki wawili. Alafu wanakula lundo la watu. Hiki kitu bado Mungu Maisha bila ya Mungu. Ukipiga hesabu chochote unachokimiliki bila ya Mungu usingefika mahali popote. Sisi tunazo baraka na vichache tulivyo navyo kwa sababu tuna Mungu wa wingi. Unashangaa maisha yanaenda, ako kadogo kanafanya kitu. Kwa nini? Yuko Bwana. Katika vitu vyetu vichache tulivyo navyo tusisahau kumuhusisha Mungu na tusivionee shaka na tukaviona ni vichache, vikichanganywa na Jehova ni vingi kuliko wenye vingi. Jamani, amina. Wanakula watu 5,000, wanaume 5,000 ukiondoa wanawake. Na tunasema makusanyiko yoyote ya zamani na hata sasa, wanawake huwa wanakuwa wengi kuliko wanaume. Sasa kwa mila ya Kiyahudi walihesabia wanaume tu, maanake wanawake walikuwa wengi, lakini walikula mikate mitano na samaki wawili, yakabaki masazo vikapu 12. Naomba nichukue hilo mwaka wa 2026 kwamba vichache ulivyo navyo, ukienda na kauli yetu mbiu ya Mungu kwanza, Mungu kwanza, vina mazidisho. Bwana anavizidisha mpaka utashangaa mwenyewe. Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho katika vile vichache. Usi unajipigia hesabu ya vichache ulivyo navyo ukawa umebaki na neno haitoshi. Maana wanafunzi walisema vitu vimikate hivi na samaki hizi ni nini kwa lundo kubwa la watu? Mshahara wangu nilionao ni nini kwa watoto hao wengi na ada hizi? Kahela kangu niliko nako ni nini kwa ujenzi huu unaokusudia kufanya? Don't worry. Vichache ulivyo navyo vikihusishwa na Mungu utaona mambo makubwa yatatokea. Jamani, amina. Jambo la pili tunalojifunza kwenye mstari huu, tunalojifunza kwenye mistari hii katika sura ya 6, Yesu anazidi sayansi. Na hii tunaipata kwenye sura ya 6 mstari wa 24, sura ya 6 kuanzia mstari wa 24 na kuendelea. Yesu anazidi sayansi. Samahani, mstari wa 16 hadi wa 21. Yesu anazidi sayansi. Hebu mwambie jirani yako, Yesu anazidi sayansi. Usiishi tu kwa kufuata sayansi nasema nini, utaumia sana. Unajua sayansi ni mambo ya uhakika sana. Sayansi haipingwi, si mnajua? Sayansi haifanyi nini? Haipingwi. Sayansi haipingwi ya kwamba ukikatika uwaya hapa uwe wazi, wewe ukiushika utakurusha. Inapingwa hiyo? Na pengine utakuua. Lakini nataka nikwambie yuko Mungu zaidi ya sayansi. Sayansi inaonyesha ukiingia kwenye maji chini, ukikaa muda mrefu utakufa tu. Iko limiti ya wewe kukaa bila kupata oxygen, vinginevyo unakufa. Lakini mimi nataka nikwambie, ninakumbuka kama sikosei mwaka 78 kama 77 niliwahi kuingia kwenye maji. Mpaka leo nakumbuka nilipokuwa natembea chini ya maji na waona samaki na naishi mpaka leo. Ampigi makofi kwa sababu naona naongopa. Nimetembea chini ya maji naona kabisa hivi niko kwenye kilindi cha maji chini. Sielewi nini kilichofanyika, lakini naishi mpaka leo. Mungu ni Mungu anayezidi sayansi. Akiamua wewe uishi, haijalishi sayansi inasema ufe. Akiamua wewe upate kitu, haijalishi sayansi inakataa usipate. Na haya sio maneno yangu, ni maneno yake. Sara amefika mwisho wa ukomo wa mwanamke kuzaa. Alizaa hajazaa. Sayansi inakubali inakataa. Kuna mtu mmoja aliwahi kushuhudia, anasema hivi ya kwamba yeye si tu alifunga uzazi wa mke wake, si tu alifunga uzazi wa mke wake, Sijajua kama sayansi inaonyesha mwanaume anaweza kufunga uzazi. Inawezekana? Si inawezekana? Na mwanaume anaweza kufunga uzazi. Anasema kilichotokea akakuta mke wake mjamzito, akasema huo uzito sio wangu. Ilikuwa kazi, akasema mama, usiniletee za kuleta. Maana yeye alimuonea huruma mke wake, na huyu mwanaume alikuwa wa ajabu kabisa. Anatakiwa maua yake. Akaona uzazi afunge yeye. Alafu akakuta mama mjamzito. Kuzaliwa mtoto copyright kama baba yake. Pima DNA ikakubali. Kwenda kwa madaktari wanamwangalia hivyo, wakasema inawezekana mahali tulipokuwa tumekata hatukukata vizuri. Au inawezekana Mungu amefanya uumbaji mmoja, ile mishipa iliyokuwa imekatwa kwa ajili ya kusababisha mbegu za kiume zisafiri na kwenda kufanyiza yai kwa mke, kurutubisha yai kwa mke, imelikava na wana mtoto mpaka leo. Mungu ni zaidi ya sayansi. Sasa madaktari huwa hawakubali. Ndio maana kikitokea kitu wanasema hiki kinaitwa Katrina, hiki kinaitwa Corona, hiki kinaitwa sijui denguo. Yaani hawakubaliani kwamba hiki hawakijui. Na kama ukiwa jirani wa jina lako unaitwa Sikitu, watakipa hiki kinaitwa Sikitu, ili waonekane kwenye utafiti wao hawajakwama. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu ni zaidi ya sayansi. Wako watu sayansi imeshawaambia una tatizo hili haliwezekani. Mungu tunayemwabudu hapa anavunja kanuni za sayansi. Kwenye mistari hiyo ya sura ya 6, Yesu anatembea juu ya maji, anavunja sayansi ya kanuni inayoitwa kanuni ya nini? Ya mvutano. Kwa kizungu mnaitaje? Force. Alivunja. Yesu anatembea juu ya maji. Yeye ni Bwana wa sayansi. Kwa hiyo ukiwa hapa relax. Usikubali kushughulishwa na yale ambayo ni vipimo vya madaktari. Hatudharau, lakini kuna wakati akikaa kinyume na sisi tunakwenda kwa Bwana wa sayansi. Tatu, jambo la tatu katika ujumbe wangu wa kaa, ndio maana nakwambia ukae au baki tu na Yesu. Kama yeye ni Bwana wa sayansi, unataka nini? Wanasayansi wakishafungasha vyombo vyao wananiambia hiyo ndio ilivyo tulivyokuonyesha, ndio inabaki hivyo hivyo. Lakini yeye anapangua. Nimesema hiyo iko kwenye sura ya 6 mstari wa 16 hadi 21. Namba 3, kumfuata Yesu peke yake haitoshi. Swali ni unamfuatia nini? Kumfuata Yesu peke yake haitoshi. Swali ni unamfuatia nini? Muulize mwenzako, Yesu unamfuatia nini? Wakati huu ambao ninasoma mistari hii katika Biblia, Yesu alikuwa ameshapata umaarufu mkubwa. Watu sio wa kubembeleza tena, watu ni nyomi wanamfuata Yesu. Nadhani zilikuwa kama siku zetu. Sasa hatuna mashaka tena na makanisa na kujaza watu makanisani. Kuna mashaka? Kuna mtu anababaika na kujaza watu makanisani? Wewe unafikiri hata jengo hili tumejenga kwa imani? Sio tumejenga kwa imani tu. Tumejenga kwa macho kwamba hapa watu watafanya nini? Watajaa. Piga huo, watajaa. Yesu ni dili. Yesu anapendwa. Yesu ni zaidi ya dhahabu inayochimbwa kule Mwanza na Shinyanga. Yesu ni zaidi ya madini yenye thamani kubwa. Yesu anakimbiliwa. Lakini nataka nikuambie, haitoshi tu kumfuata Yesu. Unamfuatia nini? Yesu akawashitukia makutano. Lundo la watu wanamsaka Yesu yuko wapi? Wanamsaka Yesu yuko wapi? Yesu akabaini, akasema no, kuna wengine mnanifuata kwa sababu ya miujiza tu. Kuna wengine mnanifuata kwa sababu ya chakula. Muulize jirani yako, unamfuata Yesu kwa ajili ya nini? Mwambie hapa sio unafuata mikate. Hapa sio unafuata miujiza. Kuna watu wamejaa makanisani leo, lakini lengo ni muujiza. Na unajua shida yake ni kwamba kama unamfuata Yesu kwa ajili ya muujiza Pati. Sio lazima utendee muujiza. Yesu akawashitukia wale ambao wanajazana kumtafuta, Rabi unakaa wapi? Rabi unakaa wapi? Akasema nimeshajua nyinyi hamnifuati kwa nia ya moyo, mnanifuata kwa ajili ya miujiza, mnanifuata kwa ajili ya ile mikate. Sipendi uwe umekuja hapa kwa ajili ya miujiza. Sasa wenzetu walikula mikate na sisi huku mikate unafikiri haipo? Ipo. Wengine wakiwa hapa hapa, agenda kubwa yao ni kufa na kuzikana. Na utawaona, tamka ujenzi wote hawezi kufanya, lakini itokee kufa na kuzikana. Wako makini. Wengine wako hapo kwa sababu siezi, nikiwemo siezi mimi nikipata shida watakuja kuniona. Kwa anacheki, anapiga kila na ukitakachotokea ni madai. Yaani ni madai ya kusema, hey, tayari kwangu, tayari kwangu nini? Hapo panauma sana hapa, hapa. Msipoenda mmempoteza. Mwambie jirani yako sio mimi. Mimi sipotei kwa sababu wana siezi ya wajaja. Mimi sipotei kwa sababu WK ya wajaja. Mimi sipotei kwa sababu wazee wa kanisa wajaja. Mimi nimemfuata Yesu kindakindaki. Leo nataka watu wanayemfuata Yesu kindakindaki, watu ambao wanampenda Yesu bila kutarajia chochote. Na mimi nataka niwashitukie. Nataka niwashitukie. Huu ni ujumbe wa kuwashitukia. Umekuja Gosheni unafuata nini? Mwambie jirani yako unafuata nini Gosheni? Unafuata mikate? Unafuata mikate? Basi ndio hivyo. Na nyinyi wanawake wa WWK na CMF na CS, naomba muache lugha hii inayosema hivi, unajua ukipata matatizo watakuacha. Unajua wewe kama binti wewe ukiolewa wamama hawatakuja. Atasema niende nikiolewa waje. Nikiolewa waje. Hey, mnaimba nyimbo hapa kama mnageukia nani anageukia huko. Lakini anasema napiga mahesabu ya kuolewa. Tutakuwa na watu wako WK kwa sababu wanapiga hesabu ya fine ya kuolewa. That's why akishaolewa tu hamtamuona. Alilolitaka limeshafanya nini? Limetimia. Na wengine anaangalia na binti yangu karibu naoza, anakuja kwenye chama cha kina mama. Mchango bei gani? Mchango bei gani? Ameshapata fununu na mtoa binti yangu. Akishamtoa hamumuoni. Hawa si ndio wale wale Yesu aliwaambia, nyinyi hamnifuati kwa sababu ya jambo lolote, mnanifuata kwa sababu ya mikate, mnanifuata kwa sababu ya miujiza, ndio mnanifuata. Kumfuata Yesu sio hoja, unamfuatia nini? Nauliza, unamfuatia nini? Kuja kanisani sio hoja, unajia nini? Tuna watu wanakuja kwa misheni nyingi, kwa mipango mingi. Je, nafikiri yoyote Mungu anaikubali? Mimi sina hoja, maana mimi mwenyewe ndio mhamasishaji wa kupendana huko, kufa na kuzikana. Mimi mhamasishaji namba moja. Lakini mnafikiri tutaenda mbinguni kwa hivyo? Je, hayo huko duniani yako hayako? Si yako tu. Kwa hiyo tunatengeneza kikundi cha harusi hapa. Tunatengeneza kikundi cha kuonana ukijifungua hapa. Tunatengeneza kikundi cha kuonana ukifanya nini? Sijui ukipata ajali hapa. Hapa tunatengeneza kikundi cha wasafiri wanaosafiri kwenda mbinguni, waliotambua kwamba Yesu ni mzuri, wanampenda kutoka ndani ya mioyo yao. Hawakwazwi na WWK, hawakwazwi na CS, hawakwazwi na CMF. Potelea mbali wazee wasije, yeye anajua hapa ninajifua kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Waje wasije, mimi nabaki na Yesu peke yake. Haya maneno Yesu anazungumza hapa, ningezungumza mimi mzee Makungu ningekimbiwa. Anasema nyinyi hamna lolote, mnanifuata kwa ajili ya mikate tu. Alafu nashangaa na wanaume walikuwemo mle. Kumbe wavivu wameanza zamani. Mimi kwenye kundi hilo singekuwepo kweli kabisa. Mimi siwezi kuzengea chakula. Niliwahi kufanya mara moja tu nikiwa bachelor, na huyo baba niliyozengea chakula kwake walikuwa mnyimi sana familia hii. Nimechelewa kupika na wasiwasi wa kulala na njaa. Nikaenda jirani, nikafika pale ubwabwa unanukia, nikasema hapa nakula. Nilijiongelesha mpaka saa 4 hawafunui, hawapakui. Nikajiongelesha baadaye nikaaga, nikasema nakwenda, kusema asante. Maana walianza kutoa ishara ya kwenda kulala. Nikasema asante, nikatoka, nilipotoka nikasema narudi tena. Nikarudi na kutoa wanapakua ubwabwa.
Sauti ikasema ingia, nikasema njaa siku moja haitaniua, sio shida. Wacha nilale. Kwa hiyo mabachela, mimi bachela nimeupitia na ujua. Ilinitesa mpaka leo nikiwaona hao waliwahi kuninyima wali hao. Na wajua tukisema ni wataji hapa. Walininyima ubwabwa kabisa. Mmoja siku moja ameomba hela, nikataka nimwambie uliwahi kuninyima ubwabwa wewe, nikaacha. Kwa sababu wenyewe walijua sijajua, kumbe nilirudi nikachungulia nikatoa amepakua. Lakini ni aibu, mwanaume mzima unafuata tena mwanaume mwenzako kwa sababu ya nini? Ubwabwa. Alafu mwanaume Yesu anasimama, aliyokuwa anawaambia hapa ni wanawake ni wanaume. Yako pale yako namna hii. Wazee tukazane, wababa wa ovyo walikuwepo tangu zamani pia. Alafu mwanaume mwenzao anasema mnanifuata kwa sababu ya chakula. Hao wanaume walituaibisha. Na huu ujumbe nani huwa hamuongelei huu. Hapa mnaweza mkasema walikuwa ni wamama. Walikuwa wanaendesha mashua wanaume. Wanamsaka na Yesu ameangalia, wanatafuta mkate. Kazi hiyo mzee Gimbo unayo. Hawa wanaume wanatafuta mkate. Sasa kama wewe una baba anataka kale mtaani, nyinyi hapo nyumbani simfile. Maana baba unayemtegemea alete chochote, amesikia kuna mikate ya bure sehemu. Ndio ameikimbilia mikate hiyo akapewe ya bure. Nyumbani sijui ataweka mfukoni, aseme huyu nimpelekee mke wangu, au atahamasisha. Bwana leo ngoma ni Chalinze. Yesu yuko Chalinze. Wewe ukifanya unabaki baki hapa nyumbani, mimi hela ya kuacha sina. Kwa hiyo twende kule kapange safu, na yule mshua hana neno, huwa anapanga mstari hata wewe huna nguvu. Anaketisha safu safu ili tuenee wote. Changamka, beba na watoto. Kuwa na ndoto yule akisha umechukuliza. Mimi jioni tusiombane. Tusiombane kabisa hela jioni. Au kila ukiwezekana zingine weka hata kwenye nguo. Sasa ndio wametokea pale. Alafu anasema nyinyi nimewaelewa, hamna lolote. Nyinyi mnanifuata kwa sababu ya mikate tu. Alafu anasema msikitendee kazi chakula. Nyinyi mnatendea kazi chakula tu. Kinaharibika. Baba zenu waliwahi kupewa, maana jangwani walikula wakafa. Mimi nina chakula zaidi ya hiki mnachoking'ang'ania hiki. Ndio wamekaa hapo kwa sababu mkubwa. Sijui baada ya kumaliza speech yake ile aliwapa tena, lakini unaonaje amaliza alafu aseme kwendeni zenu. Kuna kitu nimekipatia hapa kwa madhabahu. Hao wanaume hao. Kibidi tufike mbinguni tuwaulize, hivi nyinyi mlikuwa hamna mipango ya maisha? Wako na mashua, unajua mashua ni vyombo vya majini, si ndio? Wanamsaka hapo, sema wapi unakaa wapi? Unakaa wapi? Wanafikiri Yesu bwege, anaona anapendwa. Kumbe Yesu ameshajua hapa hapendwi mtu, inapendwa mikate. Nataka nikuambie tena, hoja sio kwamba umekuja kwa Yesu, umekujia nini? Usiwe kwenye grupu ambayo limekuja tu kwa ajili ya mahitaji, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kutengeneza ushirika. Uwe umekuja hapa kama kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Hiyo namba 3. Namba 4, hiyo iko kwenye sura ya 6 mstari wa 24 na kuendelea. Nimesema kumfuata Yesu peke yake haitoshi. Swali ni unamfuatia nini? Turudie hili neno, kumfuata Yesu peke yake haitoshi. Swali ni unamfuatia nini? Namba 4, uzima hauko katika maneno laini bali ya kukwaza. Listen me. Uzima wa maisha yako, na pengine nisiseme uzima, ustawi wa maisha yako hauko kwenye maneno laini. Nisikilize mtu wa Gosheni. Huwezi kutengenezwa kwa maneno laini. Kwa nini nazungumza hivi? Nitakupa mistari. Yesu alipoona na kuwa na toi na kuwa na wanaonifuata zombi, akaanza kuweka lugha ngumu ili zifanye mchujo, walioamua waonekane wameamua kweli. Kanisa halitaki maneno magumu sasa, linataka maneno laini. Bwana awe nanyi, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe Mungu yako. Amen, amen. Lakini ukiweka neno la kukwaza tu wanakasirika. Hujengwi kwa maneno laini, hustawi kwa maneno laini. Watu wote waliostawi unaowaona hawakustahishwa na maneno laini. Hata wazazi wale wenye maneno laini laini watatengeneza watoto fulani. Jana nilikuwa kwa watoto huko nani Lukoni, niliongelea hiki kitu. Nilikwenda Daily Life juzi, napeleka mtoto pale.
Daily life. Na nyinyi hapo wenzangu ambao mnapeleka watoto shule za kulipia, matoto yanayesoma shule za kulipia zombi zombi hivi, mama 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 ananichafua hapa, mama ende na wewe umejichafua wewe hapa hapa. Nilikuwa naangalia, yaani kumbe mtoto akilelewa kizombi zombi mpaka hata kutembea anatembea kizombi zombi hivi, yaani nikisukuma tu hapo chini, miza hapa hapa, mimi hapa, chanika nguo yangu hapa. Wapeleke shule ya Kanumba kale makwenzi waone. Anakula vile vitu amepewa kwa mama yake, anakula hivi, anakula kula kula kula, ongezea tena kidogo. Shiba mimi shiba. Peleka kwenye vitoto kule kwenye shule za Kayumba uone vinabugia bila kunawa mikono, hapa viumwagi typhoid hivyo. Na kwenye maisha hiyo vitoto vya Kayumba ndio kina sisi. Piga uagaragaza, mimi naingia popote, nachomoka popote, kwa sababu sijalelewa na maneno mepesi. Hata kutaka maneno mepesi mepesi kanisani, unakwazika kwazika tu maneno mepesi mepesi kwa dada K, kwa siezi maneno mepesi mepesi. Hapana, Yesu aliongea lugha ngumu, alafu wababaishaji wakaondoka. Lugha ngumu huwa zinaondoa wababaishaji. Wasio wababaishaji kama kina Petro wanakuwepo. Tulijamali Petro, nimewahi kuambia rudi nyuma shetani, nikasema okay Yesu, najua umechomoa shetani aliye ndani yangu, sio mimi, mimi nakufuata tu. Likaimarika. Siku moja Yesu akasema, Petro, kwa uimara ulionao nimekupiga na maneno ya nguvu, lakini umesimama. Wewe chunga kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Huwezi kuimarishwa kwa maneno laini. Uzima hauko kwenye maneno laini, uko kwenye maneno magumu. Eric sijui yuko wapi, Eric Tonelo yupo? Eric Tonelo yupo? Hayupo.
Ajaja.
Ana mdogo wake mnamfahamu, anaitwa afande nani? Eric. Aliye ni afande nani? Anaitwa nani mdogo wake yule? Mdogo wake wa Eric Tonelo. Enoki. Alikuja siku moja hapa, amepata nafasi sijui za siku mbili kutoka kwenye mafunzo ya kijeshi. Nilikasirika. Nikamwita Eric, nikamwambia wanakuulia ndugu yako. Mwambie dogo asiende, wanamalizia. Ana vidonda kila sehemu, anatembea anafanya hivi. Sasa nikasema huyu amesema amepewa masaa tu anarudi kambini. Lakini si anaenda kuua huyu. Kama kuna siku niliwahi kupata na uchungu ni siku ile. Hata hivyo wanajeshi wa Tanzania wana huruma sana. Ilitakiwa wakifika sehemu kwenye daladala waseme kaa chini, nyanyuka nikae hapa. Lakini nyinyi huwa mnakaa tu namna hiyo. Wenyewe wanasimama wanawaangalia tu. Hii nchi ingepata msoto kidogo, iingie kwenye nani kidogo ili tuchangamke. Wale watu wanapitia maumivu. Yule dogo namuuliza, anasema naenda. Kaisha kama rula hivi amenyooka hivi. Ana mabaka na vidonda. Lakini yuko hivyo. Alafu naongea naye hivi, hana hasira na mtu alofuata. Anasema hii ndio kazi. Unaenda? Akasema naenda. Wiki ijayo nikaagiza Eric kama atakaa siku tatu apate nini? Apate yani atengenezwe namna hii. Eric akasema nitaweza, naondoka sasa, ndio anaondoka. Siwezi kumwimaisha kwa madakika machache. Akarudi kambini. Sasa hivi sijui anasema anasomea mambo ya ubani, yuko kwenye kitengo maalum. Naambia ameshanitupia hela, wallahi nimekula. Ana mshahara ametumia hela. Nakula hela za watoto wangu sasa hivi na bado mtakoma. Juzi nimekula hela za Daktari Juliana Matanda. Ndiye anayetoa ruksa kwenye hospitali fulani wale wagonjwa wanaotoka waondoke. Nimefika pale nimepigwa kuku mzima. Bahati mbaya silaki sana kuku. Amekaa hapo, afu na ndizi fulani hivi, afu na maziwa fulani hivi, afu na soda fulani hivi. Vingine nikapaki kwenye gari, natembea huko na kula mshoto. Afu akanipiga na nyekundu nyekundu, kama sio moja mbili, kama sio mbili tatu, kama sio tatu, usinifuate barabarani. Lakini hawajajengwa na maneno laini hao. Wakikutana na walimu hao wanaosoma udaktari, wakutane na walimu humo ndani. Hacheki. Mwalimu hapo anasema ndio hivyo hivyo. Vuta nuksi zinavutika katika kuwaza mpaka anaumia.
Kila mtu anayekuja kumletea mafunzo hacheki na yeye. Hujengwi kwa maneno laini, unajengwa kwa maneno magumu. Na familia, tuzijenge familia zetu kwa ugumu, tusiweke ulaini laini. Nyinyi mnasomesha watoto shule za kulipia, mpungeni mkono. Waone kwanza. Naomba tubadilishe mtindo. Naomba tubadilishe mtindo. Maana niliangalia nikasema mitoto hii ndio inakuja kuwa madaktari. Hii mitoto, ilikuwa mtoto litaweza jeshi hapa. Anakimbia kesho tu. Mama, mama, mama. Hawa watoto hawa tunawalea hawa. Na wanaochangia kutuharibia watoto ni wanawake. Ndio asilimia kubwa, kwa sababu hata huko nafikiri nilifika na babao. Mimi nilikuwa kama nimepotea mlango hivi. Wanaume tuko wachache, wa mama wako pale ndio wako basi, wengine wamebeba mgongoni, unaona ile la kutembea lenyewe, tena sio kutembea, tulikuwa lipigwa na makwenzi kabisa juu, liko mgongoni. Usinishushe, hatujafika, hatujafika. Yesu akaona hapa nalea zombi hapa, hapa hii timu sifiki naye chochote. Remnant ni mabaki ambayo yamesimama na Bwana, wanajielewa, wanaelewa safari yao, hawana sio wagaigai. Ngoja nikusomee mistari hapa uone ninachokisema katika kitabu hicho cha sura ya 6. Sura ya 6 hiyo. Sura ya 6 mstari, ngoja nikusomee baadhi ya mstari. Naposema uzima hauko katika maneno laini, bali maneno magumu, yale ya kukwaza, yale ya kuumiza, ndio uko uzima. Na kama una rafiki yako hakuambiagi maneno magumu, anakubariki bariki tu, anakubariki bariki tu, unasema wewe ndio mwenyewe, lakini sio yule, kwa sababu anakuambia maneno magumu, hakupi uzima huyo. Mstari wa 60. Mstari wa 60 nasoma na wa 61 na wa 66. Sura ya 6 mstari wa 60, wa 61 na wa 66. Wa 60 nasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Wana ignore, hawataki kusikia. Mchungaji ana maneno magumu sana siku hizi, ana maneno magumu. Na wengine hapa mnasema na maneno magumu magumu, nimekuwa jiwe. Maneno magumu. Hatuwezi kumfikia Yesu kwa maneno magumu. Tutamfikia? Hatumfikii. Wanasema neno hili ni gumu, nani anaweza kusikia? Wanataka mikate tu, lakini maneno magumu hawataki kusikia. Mstari wa 61, 61 unasema, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hilo limewakwaza? Akajua hawa jamaa wamekunja ndita, wamekasirika kwa sababu amezungumza maneno magumu, lakini anayeona yatawaponya. Hata kuwa na kikosi fulani fulani kinachofuata mikate na ishara tu. Akaona ninaharibu, ndaliacha kanisa la ovyo duniani nikiendelea na maneno laini na hawa. 66. 66 nilisema na 66. 66 unasema hivi. 66 unasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Mwambie jirani yako, hata wakati wa Yesu wengi waliachana na Yesu wasiambatane naye tena. Leo mimi Mungu akichomoka mmoja tu mnapiga kelele. Yesu wengi walimwacha na hawakurudi, hawakuandamana naye, kisha maneno magumu. Ujengwi kwa maneno rahisi, unajengwa kwa maneno magumu. Acha maneno magumu ya kupige, ya kugeuze, yafanye hivi. Kuna kijana mmoja nilikuwa nimeongea naye, kwa sababu ni rafiki, hamna shida. Alisema natamani nirudi kwa Yesu. Nikasema sawa. Akasema nimwambia Mungu nikifanya kitu fulani na kitu fulani narudi kwa Yesu. Nikasema hivi, mimi niliacha tu, kwa yeye ndio alikuwa anasema. Baada hapo akasuasua kurudi, akakutana na matatizo. Aliponiambia nikamwambia umesababisha, lazima ukutane na. Akasema yaani upunguzi maneno yawe mepesi. Nikasema siwezi kupunguza maneno. Wewe ulikuwa umekusudia kurudi kwa Mungu ukasuasua, ndio maana hasara imekujia ghafla. Sasa mtu mwingine anaweza kufikiri huna huruma. Mkinifanya niwe na wahurumia sana, hamtafika mbingu hata siku moja. Mbingu inaenda na viongozi ambao hawana huruma wakati mwingine.
Mchungaji hana huruma. Kuna wakati wa kukata pembe, lazima ukate tu. Mfugo unalia, hata ufanye nini. Kama ni matibabu ya kumsaidia, unafanya tu. Uzima uko kwenye maneno magumu, sio maneno laini. La mwisho, tano, bado hakuna kwa kwenda. Bado hakuna kwa kwenda. Tung'ang'anie humu ndani ya Yesu. Mstari wa 68 hapo. Wa 68. Yesu anawauliza wanafunzi, na nyinyi mnataka kuondoka? Anasema twende kwa nani? Wewe bado unayo maneno ya uzima. Haya maneno tunayoona yanatukwaza. Huu mtindo wa safari ya kwenda mbinguni tunaenda, unaona unatukwaza. Ndio mna uzima ndani yake. Petro anajibu tena haraka, twende wapi? Muulize mwenzako, unaweza ukakimbia uzima? Muulize, unaweza ukakimbia uzima? Siku moja nimetoka kwenye machimbo, niliumwa. Sijawahi kuumwa kama wakati huo nimeumwa. Nimekuja Dar es Salaam kuuza dhahabu, nikatakiwa nikatibiwe Temeke. Naumwa malaria ya ajabu. Nimefika pale, sijawahi kuchoma sindano tangu nilikuwa mtoto. Na mimi nilikuwa mtoto na miaka 3 4, na nilikuwa darasa la 3 la 4. Kwenda hospitali mama alikuwa hawezi, ilitakiwa twende na baba. Kwa sababu mama hataweza, hiyo sindano itavunjikia mwilini. Au la sivyo ukitaka kuchoma patakuwa kama jiwe. Maana ninabana nyama hii nafikiri kama jiwe. Manesi anashinda, anasema kalete baba yake. Alafu bahati mbaya nilikuwa siishi na baba mzazi, baba wa kambo. Sasa na yule baba nikimwangalia sura hivi, nilikuwa naogopa. Naogopa na wanachoma, alafu anasema mnanisumbua tu. Huyu mtoto hana usumbufu wote. Nyinyi mnasema anasumbua. Lakini kosa lao waende peke yao na mimi ndio wataelewa kuchoma sindano hakuhitaji pole pole, mimi wakati mnanichoma mwenyewe. Sasa nimeenda Temeke, nikafika pale, wakati anaendelea kuongea daktari kuhusu afya yangu na matibabu yangu, nimeweka mkono na Mungu nisaidie asiseme sindano. Nisaidie asiseme sindano. Lakini dua lukuku alimkuti mwewe. Mwisho nikaambia lazima uchome sindano 3. Haraka sana kwa ajili ya kutetea afya yako. Nimeenda chumba cha sindano, nikatoa suruali nikatundika. Nesi anakuja nakuta niko mwenyewe. Akasema wewe baba vipi? Nikamwambia sindano. Akaambia chukua nguo zako huko. Sasa nimesahau, nikiwa najielewa sijawahi kwenda hospitali. Anasema navuta tu suruali kidogo hivi. Nilinyanyamia, sina namna. Nitakiwa ninyanyamie kwa sababu maumivu naye yapata ni makubwa. Na kwa Yesu hivyo hivyo. Kama unaweza kutoa suruali au sketi weka pale, weka tu, kubali aishe. Wapige tu sindano. Petro anasema wewe choma sindano uwezavyo, twende wapi? Tuna malaria sisi. Tuna typhoid na kwako kuna uzima, twende wapi? Nataka nikwambie kwa muda niliokaa kwa Yesu. Sijui wewe mwenzangu umekaa muda gani, lakini kwa muda niliokaa kwa Yesu nimepiga mahesabu, bado piga huo heri huku huku kwa Yesu kuliko huko. Yaani nimepiga hesabu zote, wala sina tashwishi kwamba bado huku pamoja na maumivu yote, sindano hii wacha ichomwe tu, ndio yenye uponyaji kuliko huko duniani. Ukitoka huko utaona mambo yake. Hebu kwaya, siwezi njoni hapo tuimbe wimbo siwezi kukuacha Yesu. Nataka nikwambie baki kwa Yesu tu. Pamoja na mambo yote, baki ndani ya Yesu bado. Usimwache Bwana Yesu. Baki humu humu. Maneno yake yana uzima. Petro, wengine wanasema yana uzima. Yana uzima. Unaweza kachukia viongozi wako wa idara wanakuambia maneno. Maneno wanayokuambia yana uzima. Kwa siku yatakusaidia. Unaweza kuchukia maneno tunayozungumza madhabahuni hapa. Haya maneno yana uzima kwako. Iachie hiyo nyimbo, simama tuimbe pamoja kama unaweza na wewe. Iachie kabisa hiyo, iachie. Makofi mengi kwa Bwana. Oho. Twende. Twende. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Ora makaposha kematoriamo. Ripoposha katabara. Ribobosi katamo na mosikataribo.
Shana Ramosaka posarandobo rikomoria kandaraba rikomoshanda morakota shandaraba komeshenda rikamakaposeka rapokanta mashaya. Inawezekana unapita kwenye magumu, inawezekana hujakutana na maneno laini, lakini nataka nikwambie, hatujengwi na maneno mepesi, hatujengwi na mipango mepesi, hatujengwi na treatment nyepesi. Rebo shandabara rebo kama shaka, litie jina la Bwana, mwambie nisaidie nibaki na wewe, hata kama vitu vitaondoshwa viwe havipo, afya itaondoka, chakula kitakosekana, siwezi kumfuata Yesu kwa ajili ya mikate, kwa ajili ya uponyaji tu. Hapana. Rabo shandarabakandaba Indomokanda rabo kanda rabayandu reba kata rabakanda. Ni wewe unatakiwa kuwa na ufahamu wa kubadilisha tu maneno yale, maneno yanayoonekana magumu, lakini hayo hayo Biblia inatuambia, Petro alisema maneno haya yana uzima, ambayo wengine waliamua kuachana na Yesu, wasimrudie tena, lakini Petro anasema haya maneno ndani yake upo uzima. Kuna aina ya maisha unaishi ni magumu ya kukwaza, lakini uko uzima kwenye hayo maisha magumu, kwenye hayo mapito yako, kwenye hayo mambo magumu, Bwana anataka kukukomaza. Hatukomazwi na maneno laini, hatukomazwi na maisha laini, hatukomazwi na huduma nyepesi, hatukomazwi hivyo. Lebo kabashanda namokapaya sechenia rakorese kampanda rabashakatorias rebo kanta monanda rabakanta rabanda. Kuna mtu alifanya mahesabu ya kwamba kwa yanayoyapita heri kumwacha Yesu. Kuna mtu alifanya mahesabu ya kwamba kwa mapitio haya heri kumwacha Yesu. Nataka nikuambie hayo ya mapito, Bwana anakuimarisha kwa mapito hayo hayo. Bwana anakuimarisha kwa mapito hayo hayo. Humo humo ndimo uzima, ndimo iko uzima, ndimo uko uzima, ndimo uko uzima, ndimo uko uzima, ndimo uko uzima. Petro hajatengenezwa na maneno mepesi. Kiongozi wake anamwambia rudi nyuma shetani. Haya maneno yalikuwa ya kummaliza Petro, lakini Petro anasema hayo maneno yako kwangu yana uzima, hayo maneno yangu kwangu yana uzima, hayo maneno yangu kwangu yana uzima. Landarabakacha namo kama na mashaka rabakatarabakanzo. Wacha Yesu akulee kiugumu, lakini utatoboa katika jina la Yesu. Acha leo Yesu akulee kiugumu, lakini ugumu huo utakutengeneza, utakuwa chombo cha Bwana. Rebokataratorelese rabakantome shandaraba rabokantamanachoterias rakamaratoriazamba rakamakacha masako rakapakasotarabayan rikamakanto mesenterias rakarabakonte meseni rebashakataraba. Ninaomba na wewe ambaye unapitia mambo magumu, unapitia mambo magumu, unasema pasta, hili ni neno langu. Nyosha mkono wako hapo hapo ulipo, na mwingine weka kifuani kwako, unasema hilo ni neno langu. Kumbe huu ugumu unanitengeneza, kumbe huu ugumu uko uzima. Sikuletei maneno mepesi mwaka huu, sitakuletea maneno mepesi, nitakuletea maneno magumu, lakini hayo maneno yana uzima ndani yake, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba na watu hawa wanaopitia katika ugumu, wanaopitia katika ugumu, na wengine wameambiwa maneno magumu. Bwana wa mabwana, maneno magumu yamezunguka maisha yao, maneno magumu yamezunguka kwenye ofisi zao,